Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja, kama unanifuatilia katika siku ya leo, ninaomba uweze kushika batani hapo na kulike hapo hiyo, na moja kwa moja kuendelea kunifuatilia katika vipindi vyangu. Naweza ukaendelea kupiga namba hii ukaandika alama kujumlisha 255745382890. Unaweza ukaendelea kunipigia katika WhatsApp yangu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Unaweza ukaendelea kusubscribe katika chaneli yangu hii kwa ajili ya kuzidi kupata masomo kemkem. Na leo moja kwa moja hiyo nitakuwa ninaenda kukupa elimu nyingine ambayo itaenda kukusaidia katika masuala mengi. Hizi hapa tumetengeneza sisi kobola za kwenda kuweka katika mji kwa ajili ya kudhibiti waangaji au kudhibiti wale wachawi wanaosumbua watu usiku. Hii kazi yake ni kukunasa tu, kazi yake ni kukunasa na kukuadhibu. Sisi hatuleti vitu vya kucheza mchezo mchezo. Naona maandalizi yetu tushamaliza maneno hapa hapa. Sasa wewe ukijichanganya 18 basi imekula kwako. Wewe kama unajua unawanga, usije ukajaribu kujichanganya 18, hapo umeisha potea njia, hapo umeisha umia, unafanya mchezo. Sasa leo ninaendelea kukupa dondosho baadhi ya vitu hivyo unaona unavijua. Hivi ni mwiko, hizi unazijua vizuri, zinapatikana hizi unazifahamu vizuri. Sasa hizi ni dawa kubwa na ni dawa yenye maajabu makubwa sana. Lakini pili, tuna mwamba wetu huyu. Hii ni ilizi ya simba, kama ulikuwa uijui mwamba huyo hapa. Utaogopa kama nini. Hiyo sehemu iogope ukiona. Haya ni maandalizi ya zindiko moja matata. Ukitaka zindiko langu popote ulipo, tuje tuweke. Kama unasumbuliwa na wachawi, huo umepanga, huo hujapanga, huo na mji wako, huo na sehemu yako, wewe popote mnasumbuliwa na waangaji au wanajiita wachawi, basi mimi hiyo inatosha. Kama una sehemu wanajifanya ni mwamba kwelikweli, sasa mimi nakupa vidonge vya kuwatibia kisawasawa, ili wakakukimbie na wakakuogope jumla. Kwenye nyumba yako kama ni upangaji, unachukua chupa yako kama hizi, kishakupa chupa zako kama hizi, unakwenda unaweza nikufundisha kwa mfano, unaweza ukaja ukafunga kama design kama hii hapa, unaona hiyo unaweza ukachukua ukafunga design kama hiyo hapo niliyokuonyesha, au ukafunga design kama ile pale. Basi hiyo ninakupa secret moja hiyo, kitu chochote kinachohusiana na uchawi, kinachohusiana na ubaya, kikijichanganya kimeliwa, kikijichanganya, iwe ni ndege, iwe ni bundi, iwe ni takataka gani wanaoijua wao, iwe ni nyoka, iwe ni kitu chochote kinahusiana na mambo ya kishirikina, kikikutana na vifaa hivyo vya kazi, imekula kwake. Unanipata vizuri? Imekula kwake. Wewe jichanganye uone hii dawa ina uwezo wa kumnasa mtu akanasika hapo hapo. Number 1, inaweza kukunasa ukanasika hapo hapo. Number 2, ukijichanganya hapo ukiingia, unaweza ukaumwa kichwa hujawahi kuona ghafla, ukaanza kublidi katika kichwa chako, ukaanza kublidi katika sehemu zako za siri, ukaanza kutoka damu kwa muda utakapoingia. Umekuja na ubaya au shari, hiyo ndio utakutana nayo mwamba wa kazi na atakushughulikia kisawasawa. Wewe ninakufundisha nifuatilie, uzidi kupata vitu vikubwa, vitu vyenye kemkemu. Hapa tuna baadhi ya vitu. Hichi unachokiona hichi ni kisiki, kazi yake ni kugonga. Kinatumika kugonga. Hichi kinaingia kwenye zindiko, kwenye kazi ya kazi. Huu ni mwamba ambayo inatumika, huu ni mwiko, mwiko uliovunjika wenyewe unatumika katika masuala haya. Hizi unajua unazifahamu zinatumika katika masuala. Hii ni baadhi ya vitu nakuonyesha vidogo vidogo. Hizi unazijua, inaitwa rufyambo, msike msike, mlazalaza. Kazi yake itakulaza kisawasawa. Sasa Hiyo ni vitu ambavyo ni vizito. Sasa tunaye babu kubwa huyo hapo, mwamba wa kazi. Ukiweka humo sasa mtu ajichanganye, alafu tukimaliza tunakuwekea mwamba wa kazi. Huyo anaitwa Hilizi ya Simba, moto unawaka hiyo sehemu. Sasa usijaribu kugusa, moto utakulipukia. Endelea kunifuatilia katika vipindi vyangu vinavyokuja kila siku hapa, ili uzidi kujua mambo mengi na vitu kemkem. Mimi ninayekuleteni masomo ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Endelea kunifuatilia katika vipindi mbalimbali ili uzidi kuendelea kujipatia mambo kemkem katika kila siku inshallah. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dr. Sharifu Sharifu, unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hiyo utaipata kwa WhatsApp au kwa Imo. Endelea kunifuatilia inshallah. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.